Waziri Mkongwa, Chifu wa Wabena mkoa wa Njombe, hima ya Wabena. Ni kweli nasikitika sana kwenye hima yangu katika eneo la Wabena kwa tukio kama hili halijawahi kutokea. Tarehe 22 tuliitwa hapa mkoani, tulikaa na waganga wa asilia, maana sisi tumeingizwa kwenye Wizara ya Afya halafu polisi jamii. Kabla ya mkoa haujawa mkoa wa Njombe, ulikuwa mkoa wa Iringa. Mimi niliteuliwa 2008 nikiwa mwenyekiti wilaya ya Njombe. Tayari mkoa wa Morogoro, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Mwanza walikamatwa rubino. Mkoa wa Iringa haukamatwa rubino. Tulijipanga kwa namna yoyote, polisi jamii na kwenye Wizara ya Afya na mganga mkuu mkoani, tulijipanga kwa kila njia mpaka rubino moja tulimkamata pale Igawa Ndulami, ambaye ndio mwenyekiti, ndio anaye nani mlezi wa chama hiki cha asilia. Kulikuwa kuna rubino 11 wa Ngama pale, kama nikiwa mwenyekiti wilaya ya Njombe, kweli walilindwa pale rubino 11. Waziri Pinda alipoona kwamba mkoa wa Iringa haujakamata rubino, sherehe za rubino zilifanyika mkoa wa Iringa. Waziri Pinda alikuwa ndio mgeni rasmi. Ni kweli Njombe ilikuwa ina amani na Iringa ilikuwa na amani, imegawanyika imekuwa mkoa wa Njombe. Hata hivyo tuliungana na chifu Mkwawa na mimi chifu Mbeya Njombe, tulifanya kazi kubwa sana. Sasa hapa katikati tukawa tumesimamishwa sisi viongozi wa mkoa, ndipo hapo waganga wa ndipo mambo yalivyoanza kujiingiza ovyo ovyo. Walikuwa wengine ambao watu wa mazingaombo tuliwakamata. Manake mtu mkulima anakuwa hana elimu. Sasa mwenye elimu hawezi kacheza mazingaombo, akijua hapa naliwa. Kama yeye mtengenezaji wa kwanza tengeneze kwao, watu wakaenda kwao. Kwa hiyo inawia gumu. Yaani nina masikitiko makubwa. Hapa katikati tumeenda Moshi, tuliitwa na machifu wa Tanzania kwa Moshi. Waziri Mwakyembe alikuwa ndio mgeni rasmi na Malecela alikuwa ndio makamu wa Nyerere enzi hizo. Tumerudi tena tumeitwa na Magufuli, tumeenda Dodoma kufungua makao makuu Dodoma kirasmi, machifu na mawaziri na mabunge Dodoma. Nimerudi hapa Njombe ni kitovu cha imani, cha amani sana. Karibu 1914 kutoka kwa Mjerumani mpaka vita Uganda. Wazee wamejituma kwa kila njia, kila kama kabla 91, kila kabla kwenda kwenye msitu namna kumwomba Mungu. Ni nchi ilikuwa na amani tofauti na mataifa mengine. Kwa kweli nasikitika sana kwa tukio kama hili. Nashukuru sana kurudishwa viongozi wa mkoa, waganga wa asilia. Nafikiri nafahamu kwamba hili swala lazima litapotea kwa kushirikiana. Ndugu waziri kutoka Dar es Salaam, kwa kweli nina kilio sana katika mkoa wa Njombe. Nimepigia mwenyekiti wa machifu mpaka katibu wa machifu, wakasema hili swala liandikiwe haraka sana tujue kwa hao watu wanatoka wapi. Maelezo yangu sana sana ni haya, ninayo mengi ya kuweza kuongea, ila nalia kwenye nchi yangu. Asante sana.
Mimi naitwa Anthony Dr. Mwandulami, nashughulika na tiba asilia, niko mkoa wa Njombe, kijiji cha Mtwango. Mimi nilitaka kutoa ushauri kuhusu swala hili la mauaji ambayo yamejitokeza sasa mkoa wa Njombe, yamekuwa ni tishio. Wananchi wamekuwa sasa hawaelewi hatima yake. Ili tuweze kuhangaika na swala hili, labda tulifikisha mahala, nilikuwa na shauri tushirikiane madhehebu ya dini, vyombo vya usalama kama polisi Na waganga wenyewe, kwa sababu sehemu kubwa inaonekana waganga tiba asilia ndio tunahusika zaidi, lakini mimi kwa uelewa wangu na utafiti wangu nadhani kuna mambo mengi ndani yake. Kwa sababu gani? Humo vijijini kuna watu wengine wanaweza kaleta madhara akaamua kuharasi watoto wako kwa sababu ya kulipa kisasi. Mara nyingine kuna ugomvi wa mashamba, akaja akakuletea matatizo akakuumiza mzazi ama watoto kwa sababu ya visasi tu kuhusu ugomvi wa mashamba. Lakini sehemu kubwa upande wetu sisi ya tiba asilia, mimi nilikuwa nafikiri ufanyike usajili mpya, kwa sababu baada ya kusimamisha uongozi wa mkoa wa Njombe wameingia waganga toka sehemu mbalimbali ambao sasa wamekuwa hawaeleweki. Si mara ya kwanza tulikuwa tunawadhibiti. Akiingia mganga lazima tumfanyie security, tumpeleleze, tumhoji maswali, unatibu magonjwa yapi na yapi? Tukimhoji tunajua kwamba huyu mtaalamu, huyu sio mtaalamu. Kwa sababu sehemu ya tiba asilia, sehemu kubwa watu walio wengi wako kibiashara zaidi. Sasa hiyo inatuletea madhara. Nadhani kwa mfano kama akichunguzwa, ukifanyika usajili mpya, halafu wakachunguzwa huyu mtu anayepewa kibali au leseni yuko sahihi, ni mtaalamu au sio mtaalamu, halafu tukafanya uchaguzi mpya, tukachagua viongozi kila kijiji na kila wilaya ya mkoa wetu wa Njombe, tukatega mitego, akiingia mtu mgeni tukapeana taarifa na kumkamata, maswala lazima yatatokomea, kwa sababu tumewahi tokomeza maswala ya mauaji ya albino huko nyuma kwa mtego, kwa njia hii. Kwa nafikiri tukifanya hayo yatatusaidia zaidi. Lakini sehemu kubwa lazima kila mmoja yoyote, awe mfanyabiashara awe mkulima, lazima ajue kwamba hakuna biashara, hakuna kitu kinachoweza kuleta hela kupitia viungo vya binadamu. Havipo vitu vya namna hiyo. Na ndio maana wakati ule waliuawa albino, lakini baadaye viungo vile vilikuja vionekana vimerundikwa kwenye mastore humo, havikufanya kazi yoyote. Wamekuja Freemason, wameleta maneno, hakuna aliyeendelea kwa kupitia Freemason. Kwa hiyo hakuna kitu kinachoweza kuleta hela bila juhudi yako ya kufanya kazi. Mimi hapa nashughulika na tiba asilia. Watu wananiamini sana kutoka nchi mbalimbali na mikoa mbalimbali na nchi ya Tanzania. Lakini ukifika kwangu utaona maendeleo. Gari natembea kakaria milioni 300 400. Lakini nakula mzigo. Kuna dawa zinazoweza kunyoshea mambo kwamba usiwe na mikosi mikosi, kila unachofanya kiwe kinakwenda vizuri, lakini sio kitu kinaleta hela. Ukiingia kazini unafanya kazi, unapata hela kutokana na kazi yako. Mimi kama mtu anashughulika na tiba asilia, ni mganga maarufu na pale nyumbani na umati wa watu, lakini nakula mzigo. Nafanya kilimo Mbeya huko na eka karibu 600 za mpunga. Na matrekta na watoto wangu wanakula mzigo. Tunafanya kazi ndio tunapata hela. Hakuna kitu unaweza kukutengenezea mganga kikakuletea hela. Hakuna chuma ulete, hakuna Freemason, hakuna mfupa wa mtoto wala kiungo cha mzee kinachoweza kuleta hela. Havipo vitu namna hiyo. Sisi tumefanya utafiti sana. Lakini unaweza ukashughulikiwa kama na mikosi mikosi ukashughulikiwa, unapofanya shughuli zako zikaenda vizuri. Lakini sio kitu kinaweza kutengenezwa kitu kaleta hela. Hakuna cha jini, hakuna cha nini, hakuna vitu vya namna hiyo. Kwa nilikuwa na shauri wa Tanzania, kila mmoja ajue kwamba ili uweze kuwa na maendeleo ni kwanza kujitambua, kila saa moja umeifanyia nini katika utafutaji. Je, unapiga pombe? Acha pombe. Usiwe na mahala paenda kutulia kupiga maneno, saa masaa yanakwenda hujafanya kazi. Fanya kazi, bana matumizi, ishi kama mtumwa wakati wa ujana, ili baadaye uje uishi kama mfalme, utakuwa na mali tu. Lakini kama itakuwa we sasa ni kushughulika na mambo kwamba mimi nitapata hela kwa njia hii au mimi na akili sana ndio maana napata hela. Kila mwana anapata hela kutokana na juhudi ya kazi na kupanga mipango yake vizuri. Mtu kishaoa mke wako mmoja, umezaa watoto wawili, unakula mzigo, mko wachache kwenye familia yako, utashindaje kuendelea na kazi unafanya? Sasa mtu unakuwa dume na mbegu, unakuwa na wanawake watatu, watoto 18. Utaendeje? Huwezi kwenda. Kwa sababu watoto wanataka wasome, wanataka wale, wanataka walale, wanataka wavae. Huwezi kuwa na maendeleo. Mimi nilikuwa nashauri swala hili tujaribu kuhangaika nalo, tuliweke sawa, tushughulike na utafutaji wa halali wa kufanya kazi kama alivyotuambia Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba kila mmoja afanye kazi. Kama mtu umesoma, tafuta njia ya kujiajiri mwenyewe. Lakini hakuna kitu kinachoweza kutengeneza na mtu wa tiba asilia cha kuleta hela. Hakipo kitu cha namna hii. Mimi naongea kama Dr. Mwandulami.
Baadhi ya maiti zimekutwa viungo vime.
Ndio nasema sasa ufanyike usajili mpya, maana kuna watu ambao wanatengeneza maneno. Kwa mfano ramli chonganishi tulizikataa. Mtu ukishaenda kupiga ramli kwa mtaalamu akasema bwana, hapo ukitaka maendeleo fanya hiki, fanya hiki, fanya, anaenda kuvimba kushughulika na kile kitu kitakavyopelekwa kule hakina kazi. Unaona, wanadanganywa. Mimi nasema wanadanganywa. Hakuna mtu aliyeendelea kwa sikio la binadamu. Hakuna aliyeendelea mtu kwa kiungo labda sehemu za siri za binadamu akawa na maendeleo. Binadamu tuko wengi sana. Mbona wengi tajirika wengi? Watu wanazaliwa hata na vipofu wanazaa watoto. Lakini unaona maskini. Maendeleo yako ni kushughulika, sio kwamba kiungo fulani kinaweza kaleta hela. Naomba wataalamu wa tiba asilia tujaribu kujiongeza kufanya masuala ambayo tumepewa tufanye, tuwasaidie Watanzania. Lakini habari ya kuchochea hii migogoro ya mauaji, hata madhehebu ya dini nasema anachangia. Kwa sababu gani? Ukienda kanisani wanasema wanafanya maombezi. Anapoanza kumuombea yule mtu, alafu alikuwa na hisia na mtu fulani, akishaanza kumsemesha nani anahusika na masuala, anamtaja yule mtu ambaye ana hisia naye. Sasa mle anaanza kufyatua maneno mle, mimi nalogwa, mimi ni jini, nimetoka kwa fulani, nimekuja kwa huyu, nataka kumfanyia hivi, nataka kumfanyia hivi. Sasa na watu wengine huyu anayeongea sasa kama mapepo yameibuliwa na mtu wa maombezi. Hao watu wengine wasikiliza wanaathirika kisaikolojia, na ndugu wanaathirika kisaikolojia, kumbe mtu aliyekuwa anatuchezea kwenye familia yetu kumbe ni fulani. Kumbe ni kwa sababu ya huyu anayefanya maombezi. Binadamu tuna udhaifu sana. Ukishamwambia ndani ya nyumba yako kuna jini, akipita panya juu mara moja tena anajua jini, kumbe panya. Kwa hiyo hata watu wa maombezi hao wafuatiliwe, sio waganga tu, watu wa maombezi, sisi waganga wa tiba asilia tufuatiliwe, na sisi wenyewe tujicontrol na tufuatane, kufuatia mwenzake anafanya tiba kweli, anafanya utapeli. Watu wa lambalamba wafuatiliwe. Maana wale walambalamba wanaingia kwenye majumba watu, amepachika vitu hapa, anatoka na pembe ndani, amepachika suruali, analichomoa mle, anasema nimetoa ili hapa. Yule mtu aliyechomolewa sasa mle ndani anaanza kunyopewa na familia yake. Kumbe wako kibiashara zaidi. Na ndani ya waganga, sio waganga wote wanashughulika na tiba. Sehemu kubwa waganga walio wengi ni matapeli, wako kibiashara zaidi. Unaweza kukuta waganga pengine 50, waganga wanne tu wanafanya tiba vizuri.
Haya, asante.